Habari, kwa majina naitwa Newstar Tineishemo, ni mkurugenzi katika kampuni ya Newstar Brand. Kitu cha kwanza ambacho mwandishi anatakiwa akifanye, kwanza lazima awe na blog yake mwenyewe ambayo itamsaidia kuwa official na mtu yote akitaka kazi zake zozote ni rahisi kumpata kwa urahisi. Hiyo ni njia mojawapo ambayo mtu anaweza akakuamini kwamba wewe ni mwandishi na unajua ni nini unafanya. Na hivyo hata kama akipata kazi yake ni rahisi kukuambia. Kitu cha pili ni mwandishi kuandika articles nzuri zenye content nzuri ambazo zinaweza zikamsaidia yeye mwenyewe kile kitu anachokuwa anakiandika kika influence jamii kumfuata ili wanao pia waandikiwe articles, kwa sababu natumaini hata kuna watu wengine ambao hawawezi kuandika articles wanatafuta waandishi wa kuandikia articles. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kujikwamua kiuchumi kwa kutumia mtandao. Ila pia kwa kuanzisha online sessions, kwa mfano WhatsApp, mwingine anaanzisha darasa lake tu la WhatsApp, anawaambia nafundisha leo kuhusu kitu fulani au kuna jadiliano la kuhusu kitu fulani. Napo nakuta anaingiza 100, 200 na inamsaidia kujikwamua pia kiuchumi. Lakini vile vile tunaona mwandishi anaweza akajipatia kipato zaidi kwa kujitangaza yeye mwenyewe, kwa sababu tunategemea, sio lazima ili kwanza utangazwe lazima ujitangaze mwenyewe. Kwa hiyo vile unavyokuwa unatumia mtandao wako wa kijamii vizuri, ndivyo ambavyo articles zako zinavyokuwa zinaendelea na unazidi kujitangaza mwenyewe zaidi na zaidi. Na hiyo inasababisha hata watu pia kuweka kama huyu kweli, kama kweli mtu anajiamini anafanya kitu fulani, basi ina maana ana uhakika na kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi nahisi hiyo ndo njia nzuri ya kupata pesa kiuchumi. Ni hayo tu machache, lakini yapo mengi mengi zaidi na zaidi. Asanteni.